Sikiza tafadhali. Saa hii maisha, saa hii watu wanaharibu maisha yenyu ni watu wawili peke yake, Raila Odinga, William Ruto. Hao ndio wanaharibu maisha yenyu. Na wananchi, wacha niwaambie, kuna mtu alipeleka Mbadi, kuna mtu alipeleka Mbadi kule Treasury, anaitwa Raila. Sasa Raila kuna mission ati atuletee finance bill ile ndio tuliandamana, wananchi wakakufa, ati Raila Odinga ako na mpango akiwa na Mbadi na Raila Odinga ati warudishe.
Ongea kuhusu baba yako, sio Raila.
Mimi mabwana, mimi nitasema ukweli. Wacha niwaambie wananchi,
Na Mbadi ni nani?
sababu Raila Odinga ndiye alipeana Mbadi huko, sisi tutasema hii mission yote ni ya serikali ya watu wawili, na hiyo serikali inaendeshwa na jamaa wawili, Raila Odinga, William Ruto. Na wanasema ati sasa raundi hii ile mkate wewe unanunua wanaenda kuongeza ushuru, ati ile mkate.
Mr. Speaker, mimi si ati kwa baya, si ati natetea Raila manini. Mr. Speaker, kuna vitu zingine saa zingine tukua tumekomaa akili. Deno kila mara yeye akikuja tu Raila kila mara tu akikuja story yake tu na Raila Raila kila mara Raila tu. Hawezi ongea kitu kingine. Hawezi ongea kitu kingine. Kila mara Raila. Wacha ufala bwana. Mimi nimekwambia.
Sawa, wacha nimekusikia Omosh.
Kwanza kuja kila mara tu anakuanga tu story ya Raila.
Sasa wacha niwaambie wananchi. Wananchi nyamazeni.
Ama Raila ni rika yako.
Wacha ni nyamazeni.
Bana ngani bana ngine sasa ya Raila mracho.
Hii serikali ODM iko ndani. Hii serikali, wacha niwaambie wananchi, saa ingine ukweli unauma, lakini hii serikali ODM iko ndani, na ODM iko na wale
Raila ni mama yako. Inauma mama yako.
Wewe angalia microphone bwana.
ambao Mheshimiwa Raila Odinga alituambia mzuri sana, amepeana wale substitute wa kusaidia William Samoei Ruto.
Alisema wapi? Alisema wapi? Aliongea wapi?
Sasa acha niwaambie wananchi,
Bana ngani ngine changa Raila moko bana.
Mbadi, mimi naongea kuhusu ushuru wa Kenya,
Bana bana pile pile kubwa bana Raila.
naongea ushuru wa Kenya. Wananchi, nyamazeni.
Pile pile kubwa
Mimi siongei kuhusu Raila, mimi naongea kuhusu Mbadi.
kila siku tu
Mimi naongea kuhusu Mbadi. Omoshi ni nini nakusumbua? Mimi naongea kuhusu Mbadi.
bana, unajua unakuanga na utoto mingi sana.
Unajua wananchi, unajua Mheshimiwa Mbadi
Yaani kila siku bana
Omoshi, lakini wewe umeongea, mimi
unajua ubaya yako we kila siku ukianza kuongea ni unaanza tu na Raila kila siku.
sawa, nimeachana na Raila basi.
Uongee kwa mama yako au bibi yako.
Sawa, nimeachana na Raila. Sasa wananchi,
Wewe bana pile pile Raila. Meno yako ndio itaenda sasa.
wacha niwaambie wananchi,
Bana ngani pile pile yako na Raila.
Omoshi,
Usije
wacha niongee sasa. Ni nini
nakupiga ngumi mimi.
sasa utanipiga juu ya nini?
Ita Raila tena hapo.
Mimi wacha niwaambie wananchi, mimi nitawaambia tu ukweli.
Ita nikupige ngumi. Ita nikupige ngumi.
Kama unanipiga nipige sasa.
Ita Raila sasa ita. Ita Raila tena.
Mimi nitawaambia ukweli.
Wewe unapinga Raila hapa.
Omoshi, unajua wewe acha kupiga,
Wewe unapinga Raila hapa. Unapinga Raila hapa. Peleka ngekengeke yako huko. Peleka ngekengeke yako huko.
Raila.
Unajua Raila ameteseka aje?
mimi naongea
Inauma tu.
Raila ameteseka aje? Raila ameteseka aje ujue hii?
Bwana
Kana unapinga hapa.
sasa wewe Moshi na wewe kaa kando,
miaka 8 Raila kuwa ndani.
siwache niongee.
Raila ameteseka aje?
Sawa, siwache
Wewe unacheka na nani?
Omoshi, wache niongee.
Unapinga Jacob. Unapinga
Hata sijaongea, Mr. Speaker.
Kuja kukusalimia.
Member, stop abusing language. Mara jari ita Raila tena hapa.
Confine yourself within the matter.
Haya, sawa Moshi, tukae kando basi niongee.
Yeah, ita.
Sasa wananchi, ukweli unauma, lakini wacha tuendelee kuongea. Mbadi, wewe nyamaza niongee. Mbadi amesema, wewe Mbadi amesema ati bado anakuja kuongeza ushuru. Na wacha niwaambie wananchi, niliwaambia wale watu wamesema ati wataongeza mkate ushuru, wamesema wanaenda kuongezea maziwa, wamesema pia bado wanaenda kuongezea always. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Mbadi ambaye anafanya kazi kwa Treasury, mwenye alimpeleka hapo ni Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine.
Sema sisi
Mbadi anafanya kazi kwa niaba ya Raila, na mimi nitaambia wananchi ukweli.
baba hivyo.
Hii serikali ya saa hii yenye inaongozwa na jamaa wawili ambao wanataka kutuletea ushuru ambayo itatuumiza sisi kama wananchi. Juzi wananchi walikufa pale parliament. Raila Odinga akaingia akapata yake.
Sema baba.
Saa hii wanataka kuturudishia tena the same bill yenye wananchi walikufa. My friend, enough is enough. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Odinga, mkileta hiyo bili yenu,
Wewe unataka tuchague nani Unataka tuchague nani? Ah, unataka tuchague nani? Kama kuna Ruto, kama kuna Raila, unataka tuchague nani?
bwana, hamtaniuzia uoga.
Baraka uloya.
Utausiwa wewe, nani usiusiwa uoga?
Nyinyi wote tunaishi hapa Soweto, hata ukinipiga utaenda Karen, bado utabaki na mimi hapa na una kitu kama mimi.
Wewe unatusi baba. Unatusi Raila Amolo Odinga hapa.
Sasa wacha nimalizie kusema hivi bwana, wananisumbua hata siongei bwana. Acha niwaambie wananchi, hii nchi imekulwa ya kutosha.
Lakini pia yeye I respect Raila Amolo Odinga.
Sasa ukienda hospitali hakuna dawa.
Na utakuta pale utapitia leo.
40 bilioni yenye ilichukuliwa China na ndugu yake wakakula.
Ukitoka hapa, utakuta pale utapitia leo saa hii.
Ati saa hii wanataka kutuletea tena finance bill yao watu wawili, ati Raila Odinga na William Ruto wanatuletea finance bill tena yenye tulikataa.
Tumekupangia. Umetusi baba.
My friend, enough is enough. Na sisi kama wananchi tunaenda kuungana kuhakikisha kuwa hii finance bill haipiti tena.
Atakuta pale pa kupitia saa hii. Wewe!
Asanteni sana wananchi. Omosh, wacha kukasirika.
Kwenda huko kabisa.